Karibu tena Bless Tips and Tricks kwa mara nyingine. Mimi naitwa Joes aka The Mix Wizard. Yes, kama tunavyofahamu hapa tunajifunza mambo mbalimbali kuhusiana na sound production, music production, hasa hasa upande wa mixing and mastering. Na sasa hivi kama tulivyoanza mwanzo, tupo kwenye upande wa vocal production, vocal mixing, na tulianza na kutengeneza vocal chain kwa ajili ya kupata sound nzuri na kusafisha vocals na vocal kuweza kusit well kwenye mix, kusound vizuri. So last time tulizungumzia issue ya DeEsser na tutaendelea katika mwendelezo wa kumalizia hivyo vitu. Kama nilivyo promise, tutafanya kumalizia baadhi ya vitu ambavyo vimebaki ni vichache kama viwili tu hivi. Before hatujaenda kwenye kitu kingine kinachofuata, ningependa tujikumbushe. So yeah, let's dive in. Baada ya kuwa tumeweka NS1 Vocal Rider ambayo nayo itakuwa na darasa lake kwa sababu ni topic ndefu kidogo, tunahitaji kuielewa Vocal Rider na jinsi gani inavyoweza kufanya kazi na kukusaidia katika kuweza kutengeneza vocal ambayo iko well balanced kwa kushirikiana na compressor, kwa sababu Vocal Rider inafanya kazi sawa sawa na compressor, lakini katika mtindo tofauti. Kwa hiyo ukiitumia inaweza kuisaidia compressor kuweza kufanya kazi vizuri na kuweza kutengeneza vocals vizuri katika kumanage au kurekebisha dynamics kwenye sauti ambayo umekwisha record. Then kuna NLS bus, NLS I mean channel, ambayo na yenyewe tulizungumzia kidogo. Yenyewe haina issue ndefu sana kwa sababu ni kitu cha kuadd color tu kwenye vocal, ni kama saturation hivi, inaongeza harmonic distortion, ama kwa kirahisi zaidi inaongeza baadhi ya frequency ambazo zinasaidia vocal kustand out vizuri kwenye mix yako. And then kuna EQ tumeshaizungumzia, ina tutorial yake, nadhani ilikuwa ndio tutorial ya kwanza katika series yetu. Kuna compressor nadhani tumeshaizungumzia pia na yenyewe katika tutorial zetu, kuna namna ya kutumia compressor. Then tukaja kwenye DeEsser ambayo ndio ilikuwa last time. So mpaka hapo yani inakuwa tumeshafanya mixing ya vocal vizuri sana, lakini kuna vitu ambavyo unaweza uka add au ambavyo mimi huwa nafanya, huwa naongeza ili kuweza kuicontrol zaidi vocal na kuweza kuing'arisha zaidi. Cha kwanza kwenye vocal chain yetu, mimi napenda kutumia CLA 2A ya Waves pia. Mimi ni mtu wa Waves sana. Hii yenyewe ambacho huwa nakifanya ni naiweka kwa ajili ya kucontrol zile peaks kwa mara ya mwisho, peaks chache ambazo zinakuwa zimebaki. So tuna control kidogo tu, ambayo yenyewe pia ina reduce hizo peaks, lakini vile vile kwa jinsi ilivyotengenezwa huwa ina add warmth fulani kwenye vocal ambayo inasaidia zaidi vocal ku stand out pia. So cha kwanza huwa naiweka tu katika like ile flat, like full reset, alafu ndo naanza kutafuta mwenyewe na nafanya reduction kiasi gani ili iweze kucontrol tu vizuri, lakini haitakiwi kufanya reduction kubwa sana kwa sababu tayari tumeshaweka vocal rider, tumeshaweka compression, tumeshaweka DeEsser. Kwa hiyo hii ni additional tu kucontrol zile peaks ambazo zinakuwa zimebaki kidogo.
Hata usingizi sipati, nikipata hapa kuchi, hata riziki sishiki. Hey, hey, hey. Usingizi sipati,
So kama unavyoona hii yenyewe iko simple tu, ina knobs ngapi? 1, 2, 3, hizi analog whatever, warmth na high frequency, lakini sisi hapa tutadeal na gain na peak reduction. Kwenye VU display tutaweka kwenye gain reduction ili tuweze kuona tuna reduce kiasi gani, kwa sababu lengo letu hapa ni ku reduce tu hizo peaks.
hata usingizi sipati, nikipata hapa kuchi, hata riziki sishiki. Hey, hey, hey.
Yeah, so hii inakuwa tu fresh. And then kikubwa ambacho tutaenda kucheza nacho ni peak reduction, kukamata tu hizo peaks kadhaa ambazo zimeonekana, lakini hatutaki kuismash sana. Tukismash sana kwenye gain reduction au peak reduction tutaivuruga vocal. So tuna pick tu zile peaks ambazo zinatokea sana. Kwa kufanya hivyo, maana yake tutaenda tunasikiliza ile vocal, then tunatafuta hizo peaks kwa kuadjust peak reduction.
Hata usingizi sipati, Nikipata hapa kuchi, hata riziki sishiki. Hey, hey, hey. Usingizi sipati, nikipata hapa kuchi, hata riziki kidogo sishiki.
Yeah.
Hey, hey, hey.
So yeah, kama unavyoona umeshaanza kupata peak reduction kwenye mita yake hapa, kwamba ishaanza kureduce. Kuna baadhi ya peaks zinatokea, sio kwamba ni kwenye vocal nzima, no, baadhi ya sehemu ambazo dynamics zimekuwa kubwa na bado zinasikika ni kubwa. So tunajaribu kubalance tu hivyo. So tuna adjust peak reduction huku tunaangalia mita yake.
Hata usingizi sipati, nikipata hapa kuchi, hata riziki sishiki. Hey, hey, hey. Usingizi sipati, nikipata hapa kuchi, hata riziki kidogo sishiki.
Yeah.
Hey.
So kama unavyoona ina reduce kidogo, hatutaki kusmash sana, kwa hiyo hata kwenye -1 hatufiki. Tukifika sana kwenye -1, sehemu ambayo itakuwa ina peaks kubwa, lakini for me ku reduce between 0 and -1, yani hapo tu kidogo, sababu lengo ni kucontrol tu kidogo.
Hata usingizi sipati, nikipata hapa kuchi, hata riziki sishiki.
Ndio sishiki.
Hey, hey, hey. Usingizi sipati, nikipata hapa kuchi, hata riziki kidogo sishiki. Hey, hey, hey. Na marafiki wamenitenga Baba, hakuna ambaye ananipenda Mungu Baba.
Yeah. Kuisikia hii kwa sikio la kawaida ni ngumu, lakini ukisha train sikio lako unaweza kusikia warmth ambayo imeongezeka na yani ile uzito wa vocal, like jinsi inavyo stand out inaongezeka, na vile vile unaweza kuona jinsi peaks zinavyokuwa controlled, ili hata kwenye speaker isije ikakera kwenye speaker za kawaida. Bila CLA au hii tuna control, unaweza kutumia hata like compressor yoyote, ili mradi tu ucontrol peaks kidogo tu.
Hata usingizi sipati, nikipata hapa kuchi, hata riziki sishiki.
Hiyo ni bila hiyo control ya CLA 2A, bila peak reduction. Then with peak reduction ita sound namna hii.
Hata usingizi sipati, nikipata hapa kuchi, hata riziki sishiki.
Unaisikia kabisa imejitenga fulani, yani inapenya zaidi kwenye beat kuliko mwanzo. Then after that, kitu kingine ambacho nakiongeza ni kwa ajili tu ya kuweka vocal iweze kushine vizuri. Unaweza kutumia EQ yoyote, mimi natumia SSL EQ au G channel au whatever. So katika hii sifanyi kitu chochote ambacho labda ni cha ajabu sana. Kwenye filter tu hapa nagusa kidogo at least 18 kuondoa low ends nyingi ambazo zitakuwa zimebaki na ambazo tutakuwa tumeziboost na compressor. And then nachokifanya hapa, between naiacha hapa hapa kwenye 8K, ambapo what happens ni kwamba nakuwa na boost to around 8K hapo kupata ile top end kwa ajili ya kushainisha vocals. So I'm just going to boost there kwenye high frequency peke yake.
Hata usingizi sipati, nikipata hapa kuchi, hata riziki sishiki. Hey, hey, hey. Usingizi sipati, nikipata hapa kuchi.
So yeah, around 2 point, nimeongeza kama dB like 2.7, 2.5, 2 mpaka 3 sio mbaya. So tusikie sasa hivi inavyo sound.
Hata usingizi sipati, nikipata hapa kuchi, hata riziki sishiki. Hey, hey, hey. Usingizi sipati,
And then bila hii EQ, bila kuadd hiyo 3, I mean 2.7 decibels kwenye top end.
hata usingizi sipati, nikipata hapa kuchi, hata riziki sishiki. Hey, hey.
So yeah, you can feel the difference kwamba with the addition ya 2.7 dB kwenye top end, like 8K frequency, Kuna mng'ao fulani umeongezeka. Tusikie tena.
Hata usingizi sipati, nikipata hapa kuchi, hata riziki sishiki.
Imeng'aa vizuri, lakini haiumizi masikio kwa sababu tayari kule juu tulikuwa tushaweka de-esser ambayo ili balance zile frequency korofi zote, tulishazi balance na EQ pamoja na de-esser. So yeah, kwa upande wa vocal processing hapo tumemaliza, lakini I'm pretty sure huko unajiuliza why hakuna reverb kwenye hiyo channel hapo, hakuna delay, hakuna kitu chochote ambacho kimeongezeka. So kama tulivyozungumza kwenye tutorial kuhusu bus na auxiliary channels kwamba zenyewe, imagine ukianza kurundika hapa sasa hivi vitu kama reverb, delay na special effects nyingine, chorus, sijui phaser, I mean doublers, huwezi kuviweka hapo vyote kwa pamoja kwa sababu hizi ni independent channels. Kwa hiyo imagine una session yenye channel 20, 18, 30, zote zina vocals, so huwezi ukaenda special effects kama delay au reverb unaweka katika kila channel, kwa sababu kwanza it's one song. Tunachokitengeneza hapa, tunatengeneza vibe ya wimbo mmoja. Kwa hiyo kama ni lead vocal, basi kutakuwa na delay, kuna vocal, kuna, I mean, kuna reverb, kuna vitu gani, lakini tunahitaji more control ya hivyo vitu, na hiyo more control inasaidia pia kuifanya vocal iweze kustand out vizuri, kwa sababu reverb ni kitu kizuri, lakini ukikiapply moja kwa moja kuna vitu ambavyo inavuruga, inafanya vocal inakuwa muddy, kwa sababu you can't control it moja kwa moja. Kwa hiyo ninachokifanya mimi, kuna vitu hivi, I mean buses like auxiliary sends kama tulivyozungumza mwanzo. Let me open this here. So tuna vocal yetu hapa, this is the channel ya vocal, and then from hapa mpaka hapa hizi ni effects kama reverb, delay, doubler. Mi hapa nina reverb, delay, doubler na phaser. Kuna reverb hapa ya Waves True Verb, kuna delay, H delay ina channel yake, kuna doubler kwa ajili ya kuongeza tu thickness na wingi wa sauti kidogo, ambayo ni trick ambayo naitumia pia katika lead vocals. And then kuna channel nyingine ina phaser. Phaser ni effect ambayo ukizidisha ita ruin vocal nzima, ita ruin signal yote. Kwa hiyo kuna namna ya kuicontrol. So vitu kama hivyo. So baada ya hivyo, hivi vyote, reverb iko kwenye bus 1, delay bus 2, doubler bus 3, phaser bus 4. So katika bus 1 kwenye channel yetu, tukirudi hii hapa lead vocals, ukienda kwenye send, select bus, reverb, tayari imeshakuwa. Ukienda kwenye ile tutorial nyingine utaona jinsi inavyofanya kazi. Tayari nilikuwa nisha set majina na nini, so I can control it kwa hii knob hapa, kwamba nataka reverb iingie kiasi gani, nataka iingie namna gani, vyote hivyo. So let's see kwa control hii ita sound vipi.
Hata usingizi sipati, nikipata hapa kuchi, hata riziki sishiki.
Ngoja ni mute beat
Hata usingizi sipati, nikipata hapa kuchi, hata riziki sishiki.
hapo, nakuwa nime mpaka mwisho.
Hata usingizi sipati, nikipata hapa kuchi, hata riziki sishiki.
So tunapunguza tu ili niweze kupata kile ambacho nakihitaji.
Hata usingizi sipati, nikipata hapa kuchi, hata riziki sishiki. Hey, hey.
Yeah, that's fair. And then naenda kwenye send number 2, naipeleka pia kwenye delay kama kawaida, na yenyewe naitafutia wapi ita sound fresh.
Hata usingizi sipati, nikipata hapa kuchi, hata riziki sishiki. Hey, hey, hey. Usingizi sipati,
So kwa sababu tunatengeneza vibe, ni vizuri kuadjust hivi vitu wakati instrumental inalia, ili uweze kusikia vitu vyote vina balance vipi pamoja.
hata usingizi sipati, nikipata hapa kuchi, hata riziki sishiki. Hey, hey, hey.
And then bus 3 kuna doubler ambayo nimeadjust, tutakuja kuzungumzia siku nyingine kwenye tutorial nyingine. Kuna doubler nimeadjust baadhi ya vitu ili tu kuweka sauti iwe thick kidogo, so na yenyewe naisend japo kidogo tu.
Hata usingizi sipati, nikipata hapa kuchi, hata riziki sishiki. Hey, hey, hey. Usingizi sipati, nikipata hapa kuchi, hata riziki kidogo sishiki.
And then bus number 4 kuna phaser. Phaser yenyewe mi waga nikiiweka naiweka and then si adjust kitu chochote, naiacha tu kama ilivyo, and then ndo naanza kuweka kui add just kidogo tu kwa ajili ya kuongeza spread ya vocals,
Hata usingizi sipati, nikipata hapa kuchi, hata riziki sishiki.
ina sit vizuri zaidi.
Hey, hey, hey. Usingizi sipati, nikipata hapa kuchi.
So yeah, ukizima sends maana yake unakuwa umezima zile effects like reverb, delay, nini vyote havi.
Hata usingizi sipati, nikipata hapa kuchi.
So kwa namna hii naweza nika control kiasi gani cha reverb kinaingia, kiasi gani cha delay kinaingia, kiasi gani kila kitu. Kwa hiyo naweza nikatumia hii reverb moja kwenye multiple things, kwa sababu nina send tu, sihitaji kuweka hiyo plugin ya reverb kwenye kila channel. Kwa hiyo nina send kiasi gani nahitaji kwenye back vocals, kiasi gani nahitaji kwenye lead vocals, au kama kuna section nyingine nahitaji reverb tofauti, natengeneza bus yake pia, and then hiyo reverb au delay na set ninavyotaka, ikifika hiyo part na send, automate, and then it works. Kwa leo basic like vocal production mixing kama tulivyoanza mpaka mwanzo, that's it, na hivyo ndivyo inavyofanyika. So I hope utaweza kujaribu kwenye production zako, and then nipe feedback kwenye comment section hapo, na niambie kitu gani kingine tunaweza tukazungumzia next time. Kuna baadhi ya maoni tayari nayo nitapita nayo kwenye tutorials zinazofuata, so don't forget to subscribe hapo chini, bonyeza alama ya kengele ili kuweza kupata tutorials zingine zinazofuata. So yeah, that's it. Ciao.
Chupa lako kinda Mungu Baba, hey, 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 hey.
Mungu nishike mkono,